Sasa kuna taarifa ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha kwamba kifo cha muumini kutokea katika kanisa la Masanja ambaye ameweza kujinyonga. Sasa leo kupitia kipindi cha Leo Tena ambacho kinaluka pale Clouds FM, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli kijana huyo aliweza kujinyonga. Anaeleza kwamba kwa uchunguzi ambao waliufanya, inasemekana kwamba kijana huyo alikuwa anataka kuanzisha mahusiano na mke wa Masanja ambaye ni mama mchungaji wa kanisa hilo la Free Church ambalo Masanja ndio mmiliki wa kanisa hilo ama msimamizi wa kanisa hilo. Sasa baada ya kijana huyo kuweza kukataliwa, baada ya mke wa Masanja kuchukua hatua za kumchukua mama mtu mzima mwenye hekima na kwenda mpaka nyumbani kwa kijana huyo na kuweza kumweleza kwamba aache tabia ya kumtumia SMS mke wa Masanja kwa sababu pia ni mke wa mtu. Hajafahamu ni taarifa ambayo hiyo alopewa ndio imesababisha yeye kujinyonga ama kuna mengine ambayo yaliyoendelea. Lakini pia Kamanda Muliro amethibitisha na kusema kwamba ni kweli katika uchunguzi ambao waliufanya walikuta meseji ambazo kijana huyo alikuwa akimtumia mke wa Masanja ambaye ni mama mchungaji wa kanisa hilo la Free Church ambalo linaongozwa na Masanja mkandamizaji. Na haya ndiyo ambayo kamanda maalum kutoka kanda ya Dar es Salaam Jumanne Muliro aliweza kuzungumza katika kipindi cha Leo Tena.
Ni kweli huyo mtu amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha amejiua kwa kujinyonga. Lakini pia ni kweli kwamba uchunguzi wa unaonyesha mawasiliano kwa njia ya simu kati ya yeye aliyepoteza maisha pamoja na mke wa huyu anayedaiwa alikuwa ni mke wa Masanja. Mawasiliano ambayo yalikuwa yanaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye inadaiwa ni mke wa Masanja. Lakini ni kweli pia siku kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki message za namna ile na hataki mahusiano na yeye, swala ambalo wao walilitimiza na wakaondoka zake. Lakini ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa wazi wazi kwamba yeye yule mke wa Masanja ni mke wa mtu na yeye hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokwa na shaka na mazingira ya kifo kile, kwa mtu huyo bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote. Lakini hata hivyo, pamoja na mazingira hayo, bado jeshi la polisi haliwezi likaishia ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu, wataalamu wa miili inayotokana na mtu kupoteza maisha wanaojulikana kama mapathologist. Pathologist ana nafasi kubwa sana ya kujua cause of death, yani chanzo cha kifo ni nini. Kwa hiyo tukicorroborate na tukiunga mkono na ushahidi, basi sisi tunakuwa kwenye nafasi nzuri sasa za kujua kifo kilitokana na nini. Nimekueleza sisi vitu vya awali tulivyoviona havionyeshi.
Sasa hayo ndo aliyoweza kuzungumza kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, na kama ulivyomsikia ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli kijana huyo ameweza kujinyonga, lakini bado wapo katika uchunguzi na wanaendelea kulifuatilia ili jambo kiundani ili kuweza kufahamu nini ambacho kilisababisha kijana huyo kuweza kujinyonga. Ila kwa taarifa ambazo kamanda ameweza kutupa ndo hizo, na kweli wao wameweza kuthibitisha na kukuta meseji ambazo kijana huyo alikuwa akimtumia mke wa Masanja na alikuwa anamhitaji wawe kwenye mahusiano. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day, every time, kila saa, kila wakati, una lipi la kuniambia kuhusiana na hii story ambayo hivi sasa inaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii? Kila sehemu imekuwa ikizungumziwa juu ya kijana huyu kuweza kujinyonga, na Jumanne Muliro, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ameweza kutujuza siku ya leo na ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli kijana huyu wameweza kukuta baadhi ya ushahidi ambazo ni meseji ambazo kijana huyu alikuwa akimtumia mke wa Masanja, ambapo alikuwa anataka kuanzisha mahusiano naye. Sasa baada ya mke wa Masanja kuchukua hatua za kumchukua mtu mzima mwenye hekima na kwenda mpaka nyumbani kwa kijana huyu na kuweza kumwambia kwamba aache tabia hiyo, ndipo kijana huyu alipoweza kupata umauti. Sasa hatuelewi nini ambacho kilisababisha yeye kuweza kujinyonga, alifikiria vitu gani au ni nini ambacho kilimpelekea yeye kuweza kujinyonga. Una comment gani juu ya hili tukio? Drop a comment kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV, King of Voice, VVIP Sun. Siku hizi wananiita mwanasheria kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Good day.